Hali gani mtazamaji wa TBC1? Mimi naitwa Silvia Mtenga na kipindi hewani ni Msaenda. Leo tuko maeneo ya Mbezi Beach na tumeweza kumtembelea Laureen ambaye ni mzoefu wa masuala mazima ya kupendezesha mazingira ya nyumba. Na kusi uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu Laureen kwenye kipindi cha Msaenda.
Asante,
Nyumbani kwako ni pazuri sana.
nashukuru.
Na wazo kuu la kupendezesha tu mazingira ya nyumba kwa ujumla kama hivi ulilipata wapi?
Nilianza kupenda kupendezesha mazingira toka nilikuwa mdogo.
Ndio.
Yaani ni kitu ambacho nimekuwa nacho. Babangu alikuwa anapenda sana mazingira. So na mimi nilikuwa ni mmoja wa watoto ambao nilikuwa karibu sana na baba. Kwa hiyo akiwa nje niko naye, akiwa anafanya hichi niko naye. So mazingira nilianza muda mrefu. Napenda sanaa ya mikono. Napenda sana sanaa ya mikono.
Kufinyanga, kufuma.
Anything, kufuma, kushona, sijui kuchora, hivyo kushughulika na maua na nini, kukunja vitu. Mwaka 2009 nilikuwa natamani niwe mama wa nyumbani, lakini mama huyo wa nyumbani asiwe mama yule wa kukaa tu kwamba amekaa nyumbani, hapana.
Okay.
Niwe mama wa kulea familia, lakini at the same time niwe na kitu kingine ambacho kinaweza kawa kinaniingizia kipato. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa napenda sanaa, nilikuwa najaribu kufikiria hii sanaa yangu naweza nikaingiza kwenye kitu gani. So ilipofika mwaka 2009, nakumbuka nilikwenda Sabasaba kwenye maonyesho, yale maonyesho ya Sabasaba. So tulipofika kule na mume wangu, nikakuta wale Wajerumani ambao wanauza mashine zile za kukunjia. So kila nilivyokuwa napita, walivyokuwa wanakunja vile kwa haraka nini, inatokea kitu unaunga, unapata kitu. Nikawa very interested. Karudi nyumbani nikawaza sana, nikasema nilikuwa nafikiria siku moja naweza nikatengeneza vitu kama furniture za chuma na nini. Labda naweza nikanunua zile mashine. Kwa hiyo kesho yake tukarudi tena Sabasaba. Tukaonana na wale, tukaongea nao, wakatuelewesha na nini. Mwisho wa siku tukanunua mashine. It was just a very small set, seti moja ambayo ilikuwa na kama ina mashine 4 nafikiri.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ya kukata, kukunja, kuchomea, yani it was a full set. So nikawa nayo nyumbani. Nikaanza kwa kutengeneza mwenyewe nyumbani. Kwa sababu wakikuuzia wanakuuzia na CD yake, kwa hiyo unajifunza jinsi ya kutumia.
Ah, jinsi ya kutumia. Okay.
So nilikuwa nyumbani nikawa najaribu na jaribu na jaribu. Nikaanza kutengeneza vitu vidogo vidogo. Nikawa natengeneza candle holders, mishumaa.
Za kubebea mishumaa. Okay.
Natengeneza picha za ukutani ndogo ndogo. Kwa hiyo nilianza mwenyewe. And then baadaye nikagundua ni kitu ambacho naweza nikakiendeleza. So nikatafuta fundi.
Okay.
Na huyo fundi nilianza naye pale pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo akaja na yeye nikawa namuonyesha jinsi ya kutumia zile mashine, na yeye of course alikuwa na ujuzi wake ule wa kawaida. Basi kwa hiyo tukaanza pale nyumbani.
Wakati huo sio hapa.
No, sio hapa.
Okay.
Wakati huo nilikuwa nakaa opposite na Mlimani City, Sinza.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukaanza pale, tukawa tunatengeneza vitu vichache vichache. Nikawa najitambulisha kwa marafiki, kwa ndugu. So wao ndio walikuwa watu wa kwanza kunisupport.
Wateja wako.
Wateja wangu wa mwanzo, yes.
Okay.
Yaani familia ilikuwa zaidi.
Yeah.
Yes, familia na marafiki. So akitengeneza, akienda akiweka nyumbani kwake, mwingine anapenda. Kwa hiyo sasa baada ya hapo nikajaribu kufanya research ya kitu gani ambacho zaidi kinahitajika kwenye jamii kwa kutumia chuma.
Okay.
Kwa hiyo nikagundua kwanza vitu vya garden, decorations za garden. Yaani niligundua watu wengi, kila mtu anakuambia naomba stendi, natamani kuwa na stendi, natamani kuwa na kitu cha nje. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza stendi za maua. Zikaenda kwa watu wachache. Watu wakienda kwake wakiona zile, wanapenda.
Wakiona, yeah.
Yule ananiambia nimepewa namba na mtu fulani, nimeona umemtengenezea kitu fulani, na yeye namtengenezea. Basi mwishoni sasa ikawa ni kama imekuwa sasa a serious business.
Biashara kabisa.
Kwa hiyo ilipofika mwaka 2011 nikaamua kufungua ofisi. Kwa sababu sasa unajua unapotengeneza vile vitu, si kila siku unatengeneza.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta nyumbani sasa vimejaa.
Kumejaa chuma, ni chuma kila kona.
Yes, kwa sababu hii Ukiwa huna oda ya mtu, utatengeneza vitu vyako. Kwa hiyo nikagundua na vitu vingi sana nyumbani vimekaa. Kwa hiyo nikatafuta frame.
Okay.
Nikatafuta ofisi, nikaipangisha. So pale nikaanza kuuza vitu vya chuma tu. Chuma peke yake. Vitanda, dressing tables, sijui coffee table, makochi, stendi za maua.
Stendi za maua.
Sasa ilipofika kwenye stendi za maua, kwa sababu na mimi nilikuwa ninaweka tayari nyumbani na maua na pots na kila kitu. Kwa sasa watu wakawa wanakuambia mbona unatuwekea stendi peke yake, pots ziko wapi? Kwa hiyo kabla ya maua nikaanza kwanza pots.
Pots, okay.
Pots nikaanza, nikafikiria niwe tofauti kidogo na zile ambazo nazikuta kila ninapoenda, nikaanza kupiga rangi pots. Kwa hiyo nikawa na very colorful pots. Tukawa tunawatengenezea watu sasa. Kwa hiyo mtu akichukua stendi ya maua anachukua na pot. Baadaye sasa, jamani, pots peke yake vipi maua yani kwa nini kila kitu usituwekee hapa?
Maua yako wapi?
So baadaye nikajikuta naanza kuweka na maua kidogo kidogo. Kwa sababu unajua ukishakuwa na maua nyumbani unazalisha. Kwa hiyo unajikuta una watoto wengi, mengine yanakuwa yanakuzidi. Kwa hiyo nikaanza sasa nikizalisha, nayapanda vizuri kwenye poti, nayapeleka dukani.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akichukua stand ya maua, anachukua na poti na maua yake.
Nachukua pot na ua.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyoanza. Kwa hiyo watu wengi wanashangaa mbona metal arts lakini at the same time kuna maua. Kumbe maua wateja walinisaidia kuweza kufanya hiyo biashara ya maua.
Yeah.
Kwa hiyo tuliendelea mpaka mwaka 2019. 2019 nikaona sasa naweza nikahamisha kile kitu nilichonacho mimi nikakipeleka kwa watu wengine. So nikajaribu kwa marafiki kwanza. Kwa hiyo mtu anakuambia okay, ukishaniuzia basi naomba uende ukanipangie kwa sababu napenda unavyopanga nyumbani kwako. So nikaanza kuwa sasa naenda kwa watu, mtu akinunua nampa ofa ya kwenda kumpangia.
Kumpangia. Okay.
Kwa hiyo naenda naweka, zinakaa vizuri, anafurahi, mtu mwingine akija tena na yeye, nyumbani kwako kuzuri, mtu fulani amenifanyia. Kwa hiyo that's how it started.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Ni activity gani ambayo unaifurahia sana?
Na passion na kufanya arrangement. Yaani nikienda nikakuta kitu hakijakaa sawa kidogo na mimi na feel uncomfortable.
Yes.
Yaani natamani niende mimi nikibadilisha, naambia mbona hichi kinatakiwa kikae hivi labda kitakaa vizuri zaidi.
Kikae hivi. Yes.
So napenda kuarrange. Kama hivi unavyoona leo jinsi palivyo, kesho unaweza ukaja ukapakuta pako hivi.
Katika kuyatengeneza mazingira ya nyumba kuwa katika hali ambayo inavutia, ni vitu gani hasa ambavyo ni kipaumbele?
Kuna vipaumbele viwili au vitatu ambavyo ni vya muhimu zaidi. Kwanza kabisa huwa tunaangalia kivuli. Huwa mara nyingi tunawashauri watu kabla hujaanza kuwa na mipangilio ya maua na nini, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa ni kutengeneza kivuli ndani ya nyumba, kwa sababu utakihitaji tu baadaye.
Ni kama hapa mlipopanda hii miti.
Lazima utahitaji kivuli, hata kama si kwa sababu ya kuweka maua, lakini kwa ajili ya kupooza nyumba.
Okay.
Na since miti inachukua muda mrefu, so huwa tunawashauri watu waanze kwanza kupanda miti.
Kupanda miti. Na ni miti aina gani?
Inategemea sasa na eneo jinsi lilivyo, kama ni kubwa au dogo, mti gani unakuwa kiasi gani, ukae karibu kiasi gani na nyumba, uwe mbali kidogo kiasi gani. Kitu kingine ambacho kinaweza kika muonekano wa nyumba, rangi. Rangi ya nyumba, shape ya nyumba.
Tuchukulie mfano wa nyumba yako hii. Ulijuaje kwamba nikiweka haya maua labda na hizi pots za rangi hii itapendeza, au nikiweka rangi hii au garden nikaipartition hivi patapendeza, ulijuaje?
Ukiangalia nyumba yangu, kwanza iko nyuma, nyuma ya kiwanja kabisa. Kwa hiyo mbele kote pako open space. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ilikuwa ni kuweza kujaza hiyo open space ya huku mbele, kwa sababu sikuwa nafikiria kuongeza nyumba huku mbele. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni hiyo, kwamba nyumba iko nyuma, kuna uwanja mkubwa mbele, kwa hiyo unaufanyaje? Kwa hiyo nikaona kwamba nahitaji ni ugawanye, kwa sababu nahitaji kijani, nahitaji pavement kwa ajili ya kupita, nahitaji sehemu ya kuweka maua. Na maua sio tu ya kupanda, lakini pia na maua kwenye pots. Nimejaribu kuchagua aina fulani ya maua ambayo nimeona mimi kwa eneo langu yatanifaa na pia kuyamudu itakuwa ni rahisi.
Okay.
Kwa hiyo nina aina ambazo nayo mengi na nyingine moja moja tu nimeweka tu kwa sababu napenda niwe nalo, lakini nina aina ambazo ndio ambazo ninataka ziwepo hapa.
Okay, tuongelee hiyo selection yako ya maua.
Bromelia kama unaweza ukaziona, ndizo ambazo ziko nyingi.
Kwa nini?
Kwa sababu ni maua rahisi kuyatunza, labda niseme hivyo.
Tuongelee namna ambavyo mtazamaji anaweza kupendezesha mazingira ya nje ya nyumba yake kwa namna tofauti tofauti.
Hapa tulipokaa, hii inaitwa pagola. Ni sehemu ya nje ambayo watu mnaweza mkakaa, lakini haijaezekwa kwa kutumia kitu cha kuziba kabisa, kwamba sehemu kubwa huwa inabaki wazi. Even though unaweza ukapanda, unaona kama unavyoona, unaweza ukapanda ua ambalo linatambaa, likatambaa juu, likaweka mandhari nzuri, au ukazuia jua kidogo kwa njia hiyo, lakini huwa haliezekwi kabisa kwa bati au kwa kitu kingine.
Na hizi decorations zako?
Lengo ilikuwa ni kupendezesha mandhari ya nje wakati naanza Metal Arts and Crafts.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingi kama unavyoona, napenda sana kutengeneza wall arts, kwa sababu ukishaweka chuma nje, mvua ije, jua lije, hukimbizi ndani useme hii ni mbao au karatasi na itaoza au itaharibika.
Itaoza.
Kwa hiyo na pia vile vile pia urembo huo huo unaweza ukabebea maua. Hazina maana sana kwamba labda unatengeneza special kwa ajili ya maana fulani.
Za ubunifu tu.
Ubunifu tu, haina exact kwamba unasema sasa hii maana yake ni kitu fulani. Hapana. Unatengeneza tu kitu mpaka unaona kwamba hichi kinatokea, kinakaa vizuri, Kinapendeza, inaweza ikawa ni shapes, inaweza ikawa ni mfano wa ua.
Kinapendeza.
Kwa hiyo ndo kama unavyoona zinapendeza.
Tukiwa tunaendelea kuzungumzia ubunifu ambao unaweza ukatumika kwenye kupendezesha mazingira nje ya nyumba. Sasa tuko sehemu nyingine tena.
Hii inaitwa gazebo.
Gazebo.
Na gazebo ni kitu ambacho kinatengenezwa nje kwa ajili ya kupumzika, lakini kinakuwa kimefunikwa juu. Haijalishi kimetengenezwa na material gani, japokuwa of course zaidi wanatengeneza na chuma, lakini pia inaweza ikawa imejengewa sementi nguzo, inaweza ikawa pia ni mbao, lakini mwisho wa siku inakuwa imefunikwa juu. Kwa hiyo hapo unakuwa huna purukushani zile za kuhamisha vitu, kupeleka huko na nini.
Mvua ikinyesha.
Mimi nawashauri au ambao vijana au mtu yoyote ambaye anataka kufanya hii kazi, kama anaipenda ataweza kuifanya. Unajua kila kitu lazima kiwe kina mwanzo. Yaani huwezi ukaibuka papu ukawa umefika hapo ulipofika. Unaanza taratibu. Unajifunza, unaweza ukatembelea watu ambao wanafanya vitu kama hivyo, wakakuelewesha, wakakupa ideas, ukazipata, ukazitumia. Na unaweza ukaanza kidogo tu kwa vitu vya kawaida kabisa. Hivyo hivyo vidogo, ili mradi tu uvifanye kwa uaminifu na kwa moyo. Na ili kazi iweze kuwa nzuri, lazima itoke ndani yako. Yaani huwezi ukasema nataka nianze kufanya biashara ya maua, lakini mimi sipendi maua. Sasa utaifanyaje ile biashara?
Ngumu.
Haiwezekani. Au unaweza kusema mimi natamani sana kutengeneza hizi furniture za chuma, lakini sipendi kuchafuka. Kwa hiyo haitawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kwanza wewe una dhamira kufanya kile kitu. Ukishapata ile, unatafuta watu ambao wanafanya vitu kama vile, unaongea nao, kwa sababu hata mimi mpaka leo bado najifunza. Ni kitu ambacho nakitamani kufanya, nikiona fulani anafanya, nitamfuata, nitamuuliza, atanielekeza na mimi nitakifanya. Kwa sababu si kazi ngumu. Ni kazi ambayo inatumia mikono most of the yani muda mwingi unatumia mikono. Kwa hiyo naamini watu wengi wanaweza kuifanya hii kazi, ila tu uwe una moyo na upende kujifunza.
Sawa, tunajua kupendezesha mazingira nje ya nyumba au hata ya ndani tu ni chaguo la mtu, sio kitu cha lazima. Lakini inaweza ikawa ni sehemu nzuri ya maisha yetu ya kila siku. Ongea na wale ambao hawaoni kuna umuhimu wowote tu kwenye kutengeneza au kupendezesha mazingira, iwe ya nje au ni ya ndani ya nyumba.
Kwanza, mazingira mazuri yanaleta hata utulivu wa akili. Kwa hiyo kwenye kupendezesha mazingira, sio tu unapendezesha ili mradi macho yafurahi, lakini ile ni kama therapy hata kwako wewe mwenyewe. Kile kitendo tu cha kuhudumia yale maua, tayari pale unafanya kitu ambacho huwezi ukajua, lakini kinaweza kuwa kinakutibu kitu fulani. Mfano, umetoka una msongo wa mawazo au labda umepata tatizo fulani, ukafika nyumbani mazingira ni mazuri, ukakaa, ukatembea, ukagusa hichi, ukang'oa majani yaliyootea, Ukachukua mpira ukamwagilia, yani unapata relief fulani ambayo mi nafikiri watu ambao hawapendi mazingira kuna kitu ambacho wanakikosa. Hicho ndio kitu ambacho naamini. Mi natamani kila mtu apende mazingira, kila mmoja ajue thamani ya kupenda mazingira, na sio mazingira ya nyumbani tu, mazingira yote yanayokuzunguka. Hata ukiweza kufanya mtaani, ukiweza kufanya ofisini, popote pale ambapo unaweza ukatengeneza mazingira ambayo yanakuzunguka, yani kuna kitu kubwa sana ambacho unakipata bila wewe kufahamu.
Lauryn, tunakushukuru kwa kutukaribisha nyumbani kwako. Tumejifunza vitu vingi na najua mtazamaji amekwenda kufurahia pia. Karibu tena kwenye kipindi cha Msaenda kutoa elimu lakini pia uzoefu wa namna ambavyo tunaweza tukapendezesha mazingira nje ya nyumba.
Nakushukuru sana na karibuni tena.
Nashukuru sana.
Mpaka hapo mtazamaji wa TBC1, kipindi cha Msaenda siku ya leo hatuna la ziada. Natumaini umekwenda kufurahia lakini pia kujifunza mambo mawili matatu kwenye masuala mazima ya kupendezesha mazingira ya nyumba. Mimi naitwa Silvia Mtenga. Mpaka wakati mwingine kwenye kipindi cha Msaenda.